Ni salama na Bwana. Mtangazaji wenyu ni Israel Jack akiwa ndani ya studio yetu Kisauni Baptist Church. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Kanisa lote la Kisauni waliamua kwamba wakae chini siku ya leo, washerekee pamoja, wazidishe umoja katikati yao. Na mbele yangu naona wazee wametulia hapa, wamekita kambi, na ningependa pia nisikie kwa wazee wetu pia, maana nikiangalia hapa ni high table, wote wamesherehekea vilivyo. Mbele yangu niko na mzee Deacon hapa, mzee Douglas yuko mbele yangu. Dadi, kweli kweli kabisa, naona unafurahia sana. Ningependa nikuulize maswali kidogo, uniambie tu unaitwa nani na siku ya leo nini imefanyika mahali hapa, maana naona meza imejaa kweli kweli.
Mimi nafurahia.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Yes baba.
Mimi nashukuru sana ni kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu Bwana ni mwema. Ukiona ikitoka kijasho ni shughuli ambayo imepita hapa kubwa sana.
Asante.
Kwa kweli nimemshukuru yule Mungu kwa sababu ameniokoa, na kwa sababu siku ya leo ni ya kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Amina.
Mimi nampa shukurani kunipa ule uzima kuiona siku ya leo. Tumesherehekea hapa kanisani Kisauni Baptist, tumekula tukakunywa na hata zingine tumeziacha.
Yaani nasema ni majuisi kibao, soda ndani ya maji, pilau.
Majuisi, soda, maji, mandizi, pilau, choma, kuku.
Yaani mmechanganywa kabisa yani. Ha?
Tumpe sifa Yesu Kristo.
Kweli kweli, wacha tumshukuru Mungu Bwana. Naona pia niko na Deacon pia. Okay, niko na ndugu yangu hapa, chairman mwenyewe wa Kisauni Baptist Church akiwa ndani ya nyumba pia amekita kamera na ameshiba kweli kweli. Baba, karibu sana ndugu yangu. Nataka uniambie tu unaitwa nani, alafu uniambie ni nini imefanyika siku ya leo, maana naona umerelax kweli kweli yani.
Sana. Kwanza angalia tumbo vile ilivyo. Tayari ulikudhihirisha kwamba sana, yaani kumechafuka sana.
Kumechacha yani, kumeharibika. Aha.
Mungu ni mwema.
Kwa majina tafadhali.
Mimi kweli naitwa David Mure, mwenyekiti wa kanisa letu la Kisauni Baptist, na nashukuru kwa yote ambayo imetendeka siku ya leo.
Yes.
Tumekula, tumesherehekea vya kutosha, na tunatakia Wakristo wote sikukuu na mwaka mpya wenye mafanikio.
Ningependa unikumbushe bwana, leo tumekula nini, maana sielewi.
Leo mwenyewe ukiangalia hata hii meza vile ilivyo imejaa kila aina ya mapochopocho, lakini nimefurahikia sana kuku vile alivyopikwa, yani amekaangwa, amewekwa kila kitu, chapati, wali mweupe, yani hata havisemeki.
Aha. Chapati, wali mweupe, pilau. Asante. Thank you very much. Hapa bana pia tuko na assistant secretary ya wanaume. Pia amerelax hapa kweli kweli, hataki uongee kabisa yani. Hebu niambie bwana jina lako, alafu niambie ni kazi gani unafanya hapa Kisauni Baptist Church.
Kwa majina naitwa Joseph Hare. Mimi ni mwandishi mdogo wa kikundi cha Men's Department. Nafurahi sana siku ya leo kwa kuwa tumekuwa na sherehe nzuri ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tumesherehekea washirika wote, tumekula, tumekunywa, tumeshiriki neno la Mungu, tumejifundisha mambo mengi.
Amina.
Kwa hiyo basi ni shukurani kubwa sana kwa ule umbali ambao Mungu ametuleta kufikia sasa hivi.
Waliokosa, wale ambao hawakufika siku ya leo, unawaambiaje?
Nawaambia wawe pole, kwa sababu hii mtu ambaye atasikia ama aone kama hivi ambavyo imekuwa sasa hivi hapa, sijui kama atajisikia vipi, lakini sisi ni salama na Yesu, tunashukuru kabisa.
Aha. Ni salama. Amina, amina, amina. Chief Chef mwenyewe akiwa ndani ya nyumba. Yaani leo amekaa kama mgeni kweli kweli. Yaani leo analishwa, anafanya kila kitu. Ha? Karibu sana ndugu yangu. Unasemaje?
Asante, asante sana Mr. Chama.
Ehe.
Kwa majina naitwa Amani Mwamba, treasurer wa kanisa hii ya Kisauni Baptist.
Aha.
Leo imekuwa siku ya kufana sana.
Aha.
Tumekuja kanisani, tumepata neno, tumepata chakula cha roho, tumepata chakula cha kimwili na yote tunamrejeshea Mungu shukrani.
Aha. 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 Amina.
Yeah.
Kwa hivyo mambo yameenda vizuri sana.
Mambo yameenda vizuri
Akina Nyambu unawaambia akina Nyambu, akina Ngala, maanake leo hajaonekana Raymond Katana, leo hajafika mahali hapa leo.
kwamba wamekosa, kuna mapochopocho yani tumekula kusaza, kula kusaza, ndio hiyo.
Mungu wangu wewe. Aha. Asante. Asante sana. Bila kusahau dadangu hapa aliyepanga shamra shamra hii, alipanga shamra shamra hii mpaka ikafika kikomo. Kwa hivyo pia ningependa pia atoe vote of thanks yake. Kwanza niambie unaitwa nani?
Naitwa Mama Nerea Achieng. Mimi ni mshiriki wa Kisauni Baptist.
Aha, unasemaje katika hii shamra shamra vile mlianza kuchukua?
Imekuwa vizuri, tumeshiba, tumeshiba, tumefurahia. Mtoto amezaliwa tumboni mwetu.
Yaani kutoka mwanzo watu walitoa pesa na roho safi bila wasiwasi mpaka ikafika mwisho wake watu wamepika, yani kila kitu imekuwa sawa.
Kila kitu imeenda sawa.
Ni nini kimepikiwa siku ya leo?
Tumepika kuku, tumepika nyama, tumepika pilau, wali mweupe, tumepika salad, tumepika chapati, maragwe wa nazi, kila kitu.
Aja, kila kitu kimepatikana ndani.
Amina.
Sasa asanteni sana. Pia tuko na wazazi wetu, wazazi wangu hapa mahali hapa. Naona mamangu Mama Ambila pia yuko ndani ya nyumba. Yeye pia amekita kambi, yani yuko ndani kabisa. Karibu sana mamangu. Hebu tuambie unaitwa nani mama?
Asante sana. Mimi naitwa Mama Mbila, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Haleluya.
Napigania vita kwenda mbinguni, na sasa tunaosha kanisa, maanake kesho ni baraka zingine.
Amina. Kesho. Unasemaje kwa wale ambao wamekosa siku ya leo bana?
Wale ambao wamekosa vitu vizuri sana.
Niangalie picha tafadhali. Wamekosa vitu vizuri.
Wamekosa mambo mazuri, baraka tele hapa.
Maana tumekula neno la Mungu mwanzo, alafu kisha tukaingia kwa kimwili.
Tukaingia za kimwili, alafu tumefundishwa ya kwamba Christmas manake nini? Christmas manake ni upendo, amani na furaha.
Haleluya.
Kwa hivyo yote tumepata siku ya leo.
Amina. Kwa hivyo leo amina.
Haleluya. Amen.
Barikiwa sana mamangu.
Barikiwe.
Barikiwa sana. Naamini ya kwamba tunaendelea vizuri. Niko na mamangu pia mwingine hapa pia amekasirika sana, amesema watu wameshiba na yeye pia apokee baraka kwa kufanya usafi. Karibu sana mamangu. Hebu niambie unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Margaret Kisoma.
Aha, niangalie hapa kidogo. Aha. Wasemaje mama? Ha?
Kwa
Mamangu karibu sana. Hebu niangalie vizuri huku. Amina. Aha, hebu tuambie unaitwa nani mwanzo?
majina naitwa Mama Katana. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, ni ya Christmas, tunasherehekea birthday ya Kristo.
Aha.
Tumesema tumeshukuru sana kwa wale tumefika mahali hapa, maana tumekula, tumekunywa,
Aha. Neno la Mungu tumelishwa.
tumelishwa neno, tumeshiba kiroho, tumeshiba kimwili.
Amina. Na nikuulize hivi, unasemaje ifanyike tena kama siku ya leo ama ndio hiyo mwisho?
Ifanyike tena na tena na tena
Amina. Maana imezidishwa moja, amani na upendo katikati ya watumishi wa Mungu.
na upendo ndani. Amen.
Barikiwa sana.
Amina.
Barikiwa sana. Hawa ni wamama wa Kisauni Baptist Church. Pia wameamua siku ya leo kwamba lazima watu wajumuike pamoja kwa neno la Mungu. Bila kusahau pia niko na mamangu wa Kisauni Baptist Church anaitwa Mama BAYA, pia atasema jina lake na tuambie vile kumeenda, maana hawa ndio wamepanga hii shamra shamra. Haya, karibu sana mamangu. Naona na furaha sana.
Ni Happy New Sisi tunasema Happy New Year tayari. Wacha Krismasi.
Maana
Sisi sasa tuko kwa Happy New Year.
aha.
Maana hii sasa hii yani imekuwa naomba kila mwaka hii mambo iko hivi.
Yaani unamaanisha unataka sasa vile imefanyika siku ya leo, yaani ifanyike kila siku, kila every year.
Mungu akitujalia na akitukirimia, wacha na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimeendelea kufurahi, naona vile watoto wangu, watoto wote mimi nimeona wamefurahi.
Amina.
Mimi na watoto wakubwa kwa wadogo, wengine wametoka wakicheka au wanajichekea tu wenyewe hapa.
Amina. Kwa umesema unaitwa nani? Hebu nikumbushe jina lako tafadhali. Jina.
Reverend.
Wabaya. Reverend Wabaya. Amina. Mimi nafurahia sana. Mama amefurahia sana.
Asante mtumishi.
Yaani kila kitu kimechacha hapa kweli kweli. Hapo na mamangu pia hapa amerelax, amejituliza.
Amina. Msichana mwenyewe.
Yaani huyu ndio msichana wetu mdogo, last born.
Ehe, wale sasa ndio nashukuru kwa Mungu vile alivyoniwezesha,
Msichana mwenyewe apigwe picha na chupa yake pale vile.
Aha.
mmenipigania usiku kwa mchana, na juisi ndio hii na, lakini siwezi kusema juisi
Juice hiyo. Haleluya. Sasa tubarikiwe sana ndugu zangu.
na juisi ndio hii.
Amina.
Nashukuru Mungu.
Mama unasemaje kwa wale ambao wamekosa siku ya leo? Wale ambao hawakuweza kufika siku ya leo hapa kanisani.
Ninasema pia kule waliko wabarikiwe, maana najua pia nao ni mbwembwe kama hizi hizi, hata wao kule waliko.
Lakini naona kama hii yetu imezidi sana, imechacha sana ya leo.
Naomba kule kuzidi kwake iwe ni utakatifu kwa Mungu.
Amina.
Hiyo ndo muhimu.
Amina.
Maana kuzidi ya macho tu ya kuonekana hivi hivi.
Naamini ya kwamba wale ambao wako kule nje wengine wamekula kimwili lakini kiroho hawakupata. Lakini sisi tunasherehekea maana tumekula kiroho double double.
Sisi tumepata double double. Is double double.
And everything is double.
Double double.
Amina. Barikiweni sana jamani.
Asante.
Naitwa Kisauni Baptist Church. Mambo imeendelea vizuri. Niko na pia ndugu yangu hapa pia leo amekita kambi hapa. Amefika hapa katika hii shamra shamra ambayo ilikuwa inaendelea.
Yes.
Na yeye pia ningependa hebu niambie unaitwa nani mwanzo? Jina lako.
Mimi naitwa Bwana Kennedy Uchingo Witi. Yes. Naitwa Bwana Kennedy Uchingo Witi. Yes, Nafurahi sana siku ya leo.
Amina.
Ni siku njema ambayo Mungu ametuandalia na nimejipata ndani ya Baptist.
Amina.
Bila shaka nikakuta shamra shamra inaendelea hapa, nikakuta mambo ni shwari kweli yani.
Nikuulize hivi ndugu yangu, ulipofika mahali hapa ulipata kama kuna shamra shamra inaendelea, ni nini haswa umeona ambayo imekufurahisha tena ambayo ungeweza tena kufika siku nyingine tena?
Yes. Aswa mimi nilikuwa mtumishi hapa ndani, nilikuwa nikishiriki hapa na nilipoacha hapa susa madhabahu niliacha kama bado haijatengezwa vizuri, lakini sasa imenichanganya. Nimeona vile viti viko pale, hata pasta akijisahau kidogo atashtukia hayuko kanisani, maana zinakaa kama uko ndani ya VIP class, yaani uko ndani ya basi unasafiri ba.
Amina. Amina.
Zimenichanganya sana ba.
Amina, amina. Hii shamra shamra imeenda vizuri, watu wamekula pilau, kuna wali mweupe pale, chapati chapati hivi.
Yeah. Nimefurahi ndugu yangu, ile chakula ambayo nimepewa ya kwanza nikaambiwa hiyo haifai na mimi, nikapewa chakula ingine ya VIP, nikawekewa na soda hapo juu na maji hapo juu.
Aha. Aha.
Yaani nimevimbia kweli kweli, yani mpaka nimejisahau, nikaja nikatokea mlango wa mbele, nikaambiwa hapana, tokea mlango kule, ile mlango wa nyuma.
Ni salama na Bwana. Najua huko kwetu Kisauni bwana huwa tunasema ni salama na Bwana, ni salama na Bwana.
Na salama na Bwana. I'm very happy.
Hapa pia niko na wazazi wangu pia.
Thank you so much.
Wazazi wangu pia niko hapa pia, waliweza kufika kuhudhuria siku ya leo na wamefurahia sana, maana wamepata kila kitu. Yaani hapa tumekula double double, umekula ya kiroho na ya kimwili. Kwa hivyo jina tu, naomba tu uniambie tu jina lako peke yake. Unaitwa nani?
Jina naitwa Margaret Juma Owiti.
Margaret
Juma Owiti.
Margaret Juma, Margaret Owiti.
Yeah.
Huyu ndiye mamangu huyo. Alafu tena hapa pia niko na mamangu mwingine pia, jina
Kwa majina ni Eunice Aoko Boy. Kutoka Eunice Aoko Boy.
anaitwa nani? Hebu kwa sauti kidogo. Aha, tuko na Eunice pia Aoko, pia aliweza kuhudhuria.
Kutoka upande wa Kisumu.
Aha, ametoka upande wa Kisumu.
Eh,
Na amefika Mombasa.
nimefika.
Haleluya. Mbarikiwe sana ndugu zangu, mama zangu.
Tuko sote sana, nafurahi sana nikiwa na hawa mamangu.
Mungu awabariki sana. Aha.
Nina furaha sana nikiwa nao siku zote, mi nikiwa nao nasikia mambo yangu ni shwari kabisa.
Amina, amina, amina.
Nasikia nahisi tu ni Mungu ndani yangu ya.
Amina.
Yes.
Yaani gimoro amora bech.
Yaani kimora morabe.
Erokamano.
Yesu ni Bwana.
Yesu ndani ya moyo.
Kila kitu.
Yesu ndani ya moyo.
Yesu ndani ya moyo.
Najaribu kuhimiza wenzetu wasitembee na Yesu, watembee ndani ya Yesu.
Amina.
Ukitembea na Yesu utaachwa.
Haleluya.
Tembea ndani ya Yesu.
Amina.
Haleluya.
Yaani utembee ndani ya Yesu, bali usitembee na Yesu.
Ndani ya Yesu.
Tembee na Yesu.
Usitembee na Yesu.
Ndugu zangu, mnasikia haya kweli? Narudia tena, anasema tutembee ndani ya Yesu, bali tutembee na.
Ndani ya Yesu.
Kwa hivyo wale ambao wanatembea na Yesu, basi waenda wakawashwa.
Maana wale huenda wakapigwa na jiwe mguu wakabaki wakiangalia kucha, na Yesu anaendelea kutembea, wakabaki peke yao.
Amina.
Na ukitembea ndani ya Yesu, wakati umeinama, umeinama na Yesu.
Amina.
Ukiamuka, unaamuka na Yesu.
Ukitembea, ukilala, amina.
Ukitembea na Yesu. Ukila na Yesu. Maana uko ndani ya Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yes.
Hapo pia tumepata fumbo hapo ndugu zangu, naamini ya kwamba tunasonga vizuri na Mungu wetu mwaminifu, maana anazidi kutenda makuu. Hapa kando yangu pia kuna ndugu yangu amefika na singependa nimwache pia, maanake yeye ndio hao ndio waandalizi ambao wameandaa shamra shamra hii. Karibu sana ndugu yangu, nataka uniambie tu unaitwa nani, alafu niambie vile kumeenda. Karibu sana ndugu yangu.
Reverend bwana, acha hii mchezo.
Amina. Karibu. Niambie jina lako ba.
Amenipata off guard.
Lakini usijali, ni hayo ndio inaleta mambo mazuri katika hii nini yetu. Tuendelee nayo.
Acha bado tunaenda kushughulikia mambo ingine.
Amina. Barikiwa sana. Karibu sana, karibu sana mamangu. Niko na mamangu hapa pia, ni wa Kisauni Baptist Church. Pia ni upande mwingine ni msichana wangu ambaye tunaimba naye tena sana kwa upande wa Praise and Worship Team. Mama, ningependa mwanzo uniambie unaitwa nani?
Mimi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mama Priscilla Kotze. Nimeokoka, Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yangu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu huu ambao amenikirimia ndani ya maisha yangu.
Mina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya umbali ambao amenitoa kuanzia mwaka ulipoanza hata kufika siku ya leo. Ninakushukuru Mungu maana ni kwa neema tu wala sikustahili.
Amen. Na mama, ningependa nikuulize siku ya leo, naona leo nilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Ndio.
Naona leo wengi wamefurahia sana, maana nikiangalia hapa juu ya meza naona kama kuna masahani hivi. Kwani ni nini imeendelea haswa hapa kanisani ya Kisauni Baptist Church?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kushukuru wachungaji wangu Pastor Augustine Seko na Pastor Henry Baya. Hao ni watumishi wachungaji wangu hapa kanisani, na napenda kushukuru hata ofisi ya wachungaji, hata na viongozi wote wa kanisa kwa ajili ya mpangilio ambao amekuwa nao kwa ajili ya siku hii ya leo. Siku ya leo tumekuwa na ibada nzuri kwa ajili ya ibada ya Christmas na tumebarikiwa sana na neno la Mungu.
Amina. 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 Yaani siku ya leo ni siku ya double double. Yaani watu wamekula neno, tena watu wamekula chakula.
Ndiyo. Tumekula chakula cha roho na pia chakula cha mwili.
Double double.
Na tumebarikiwa sana, tumekula, tumekunywa, hata tumebakisha.
Umesema we ni mama nani?
Mimi hapa kanisani ni mama Deacon na ni mama wa hapa kanisani.
Amina. Amina. Kwa hivyo ningependa nikuulize vile imeendelea siku ya leo.
Amen.
Je, ungependa tena warudie tena ama iwe tu ni kikomo?
Ndio. Mimi ningependa ushirika huu uendelee kila mwaka, kila mwaka tuwe na kusanyiko hili na tushiriki tule pamoja kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ushirika wa Bwana.
Amina. Amina.
Amen.
Barikiwa sana mamangu. Mungu akubariki sana, akutie nguvu.
Amina. Asante.
Na pia niko na wazazi wangu pia hapa wanashughulika kweli kweli. Mama anashughulika hapa. Mama, umesema unaitwa nani? Haleluya.
Amen, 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 amen.
Amina, amina. Anaitwa Mama Kicheko huyo. Haya, twende kwa mwingine. Aha. Mama, niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa, kitu cha kwanza nimeokoka.
Amina.
Yesu ni Bwana, Mwokozi wa maisha yangu.
Amina. Amina.
Nimemwona akinionekania katika maisha yangu, na mimi naitwa Nancy Mumo.
Akupigania. Amina. Aha.
Nimeokoka.
Amina. Na leo kumekuwa ni kumeendaje? Mbona sielewi, mbona mimi nashtuka yani?
Hakika siku ya leo ilikuwa siku ya kufana sana kwetu.
Amina.
Yesu amezaliwa ndani ya mioyo yetu.
Aha. Amina.
Tumesherekea, tumeshiba kiroho na kimwili.
Amina. Yaani leo ni siku ya double double ya kwa ufupi.
Double double.
Yaani mwili imepata chake, roho imepata chake.
Na roho ikapata chake.
Hallelujah.
Tumeridhika.
Glory be to God.
Tunaambia Mungu ni asante.
Amina. Ndugu yangu Ray, nakuona tu unashughulika.